Service are working together to release an official report on that.
Na kwenye taarifa nyingine, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Shilakwe, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, baada ya trekta ya kusafirisha miwa ya kampuni ya kusaga miwa ya West Kenya kumkanyaga na kumuua papo hapo mwanafunzi wa gredi ya pili alipokuwa akijaribu kuvuta miwa kutoka kwa trekta hiyo akiwa na wenzake wakitoka shuleni. Kisa hiki kimeibua haja ya kupanuliwa kwa barabara ili kuweza kupunguza visa vya ajali ambavyo huweza kuhusisha trekta zinazosafirisha miwa. Madereva wa lori na trekta za kubeba miwa wamehimizwa kuwa waangalifu zaidi.
Mimi nilikuwa mbele na baiskeli, trakta nayo ilikuwa nyuma yangu, watoto wa shule walikuwa kando ya barabara. Sasa trakta kunipita mimi kidogo tu nikasikia kichwa imepasuka, kuangalia nyuma nikaona ubongo. Hao watu walikuwa nyuma ya trakta wakakimbia, bahati mzuri nikafanikiwa kushika driver.
Tukakuja na mzee tukahakikisha kweli mtoto amekufa. Tingatinga imempiga mbaya mbaya, hata mimi nimesikia uchungu. Huyo ni mchukuu wangu. Hii area ni ya kupanda miwa, lakini wadereva wawe angalifu. Mtoto wa mtu anafuruta miwa, kuna wengine wako tena nyuma wanaangalia tu. Afadhali wamsaidie wampatie miwa kuliko kukanyaka.
Ya kwamba serikali ijaribu kupanua hii barabara. Alafu kampuni yetu ya West Kenya tunashukuru kweli inatusaidia kwa kuchukua miwa zetu, lakini tunaomba driver nao wakuweko angalifu, kwa sababu huwa wanapita mara mingi kama watu wamekalia hiyo tractor juu. Wangeona huyo mtoto anafuruta miwa wamkatase, maybe hicho kitendo hakingefanyika.
Mtazamaji ni